Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kukusalimu na kukuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mpenzi mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Nimeendelea kupokea message za watu mbalimbali katika mabara tofauti tofauti, namna ambavyo mioyo ya watu inazidi kubadilishwa, namna ambavyo kina mama, kina dada, watu ambao walikuwa wamelevywa na adui, walikuwa wamechanganyikiwa katika unywaji wa pombe, walikuwa wameingia katika mitego ya shetani, walikuwa ni warevi wa bangi, walikuwa ni warevi wa pombe, walikuwa ni revi wa wanawake, warevi wa wanaume, kwa makahaba. Wengine walikuwa na matukio ya kutisha. Lakini ainuliwe Mungu kwamba huduma hii imeendelea kuwabadilisha wengi, kwa maana inasema ndani ya mioyo yao kupitia neno lake la kweli lenye uzima kama Kristo alivyolikusudia kupitia katika kinywa changu. Basi Mungu ameendelea kuliletea matokeo. Watu wengi wamebadilishwa sana. Namshukuru Mungu, si kujitukuza, bali ninamtukuza Mungu kwa kunitumia kama chombo chake, na ninaendelea kulileta neno hili la uzima, japo kwa changamoto mbalimbali, kwa vita nyingi za adui, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuonekana, watu wakibadilishwa. Na ninataka nikutangazie ya kwamba wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi hivi, wewe na familia yako, wewe na ndoa yako, na mke wako na mume wako, nataka nikwambie utakuwa katika imani. Apendaye mafundisho lazima awe mtu wa tofauti. Akataaye mafundisho na maonyo, huyo mtu hataokolewa. Ainuliwe Kristo kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami. Mungu akubariki sana. Lakini habari ni moja tu, ya kwamba tumekaribia nyumbani sana. Kauli yangu mbiu hii, tumekaribia nyumbani. Kadri siku zinavyokwenda, majira yanavyoendelea, tunaona kwamba mfalme wa falme anakuja upesi. Yuko na spidi kubwa, maana anaashiria kutokea katika mawingu. Kwa hiyo kutie moyo wewe ambaye umeendelea kushiriki katika YouTube hii kwa ajili ya kujifunza mahala ulipo unapopata muda mzuri, huenda ni usiku, mchana, alfajiri. Mungu akubariki sana. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Natamani kusema na wewe kijana, mama yangu, binti, baba, Mungu akubariki sana. Lakini kabla ya yote, namba zangu za simu zinapita hapa, zinahusu sana juu ya changizo ambalo tunaendelea nalo, na wengi wamesema, mtumishi, usiweke kikomo, maana tunahitaji kutumika pamoja. Na mimi nasema sitaweka kikomo, lakini endelea tutumike pamoja. Sasa Bwana Yesu yuko karibu kurudi, anahitaji kukulipa kwenye ujira ambao utakuja nao, maana anasema nafasi tuliyopewa ya kutumika ni sasa. Kwa mali zetu, fedha zetu, tumtumikie Bwana. Najua Bwana amekuokoa na majanga mengi, amekuokoa na magonjwa, amekuokoa na mabaraa, lakini yeye ni mwaminifu kwa ajili yako, na amekubariki fedha, amekupa afya na watoto amekupa. Basi chukua jukumu la kumtumikia. Tuombe sasa, na unapoenda kumtolea Bwana sadaka yako, basi Bwana akakuinue, akakufanyie matendo makuu ya ajabu kuliko unavyofikiria. Tuombe. Mfalme wa falme, tunapoenda kumega mkate wa uzima, mimi na msikilizaji na mtazamaji huyu, tubariki, nitumie kama chombo nachoenda kunena kwa ajili yake. Majira haya sasa ukatukumbuke, kila mmoja atakaenda kumega mkate huu, ukatubariki sawasawa na neno lako. Ponye yule mama, ponye yule kijana, ponye yule baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Yesu kwa nafasi hii, tunaenda kujifunza. Amen.
Katika somo langu la siku ya leo linasema mafanikio katika Mungu. Kwa lugha nyingine, ufunguo wa mafanikio katika Mungu. Kuna mambo mawili katika ulimwengu huu. Dunia ina kanuni zake za mafanikio. Ulimwengu huu tulionao una kanuni za mafanikio. Ili ufanikiwe, ulimwengu una kanuni zake, na kanuni zake zimekaa kwenye ubaguzi. Kanuni ya dunia, ili ufanikiwe, lazima uwe na sifa kadha wa kadha. Sifa ya kwanza ya mtu anayetaka kufanikiwa katika dunia, kanuni ya kwanza, lazima uwe umesoma. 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 Lakini kanuni ya pili ya kidunia, lazima uwe na kipaji. Uwe na kipaji, ndipo unaweza ukawa na wepesi wa kufanikiwa katika dunia hii. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa katika ulimwengu huu, lazima uwe na elimu, ukubaliane na matakwa ya jamii yalivyopelekwa. Ndio maana mwanadamu anapokuwa mdogo, anapofikia umri fulani, wazazi wanamkimbiza kwenda shule. Kwa nini? Kuna system duniani imewekwa, kuna utaratibu duniani umewekwa. Usipoenda shule, maana yake huwezi kufanikiwa. Maisha yako yatakuwa magumu, maisha yako yatakuwa na changamoto, na ndiyo kanuni ya dunia. Lakini unaweza usiwe umesoma katika dunia hii, lakini ukafanikiwa ukiwa una kipawa, kipaji. Lakini hata kama utafanikiwa katika kipaji hicho, kama hukupata kwenda shule, mafanikio yako yatasumbua, kwa sababu huwezi kuyaendesha. Yatakuwa hafifu, yatakuwa butu, kwa sababu haujapata elimu ya dunia hii inayoongoza mafanikio kwa mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo hizo ndo kanuni muhimu sana za duniani hapa kwa mtu yeyote anapozaliwa katika dunia hii lazima azipitie. Zamani wakati tunakuwa sisi, niliona kaka zangu na ndugu zangu ambao wamesoma, walikuwa wanasoma, walikuwa wanawaambia msiposoma hamtafanikiwa. Sasa sisi katika familia ambazo tumezaliwa, familia duni za kishirikina zaidi, zinaamini tu habari ya kuzaa watoto, na katika kuzaa watoto hawazingatii sana swala la kusoma, hawazingatii sana la elimu. Wao wanazingatia mtoto azaliwe, akue, awe na nguvu, aende shambani akalime. Hilo ndo kabila letu la Wasukuma kwa asilimia kubwa. Wengi hawakusoma kutokana na huluka za kule, na kabila letu limekuwa na tabia ya ubaguzi mkubwa sana. Mwanaume ndiye ana nafasi kubwa kuliko mwanamke. Na ndiyo maana kipindi fulani cha Rais Magufuli alipokuwa kwenye utawala wake, alikuwa akizungumza habari ya misingi aliyoiweka. Mfumo wa Magufuli umesapotiwa sana katika uongozi na kabila na malezi ya kabila lake. Na ndiyo maana nchi hii akaibadilisha kwa muda mfupi, kwa sababu mtoto wa kiume wa Kisukuma analelewa kifalme kuanzia mtoto mdogo, analelewa kifalme ya kwamba yeye ni kila kitu kwenye familia.
Kwa hiyo mtoto wa kiume analelewa kuongoza familia, kujiamini, kutokupingwa, kuwa na lugha moja, yani kauli aliyonyosha. Akizungumza jambo linyoke, limepita, hakuna kupindisha na halitakiwi kupingwa kwa sababu anasema mwanaume. Kwa hiyo ndio maana hata Rais Magufuli katika nchi ya Tanzania baada ya kupata utawala uliona mabadiliko makubwa sana ya muda mfupi, ambapo tuliona sheria na mfumo aliokuwa nao ulikuwa ni mfumo wa kifalme. Sasa Wasukuma wamebeba mfumo wa kifalme kwa watoto wa kiume. Tumejengwa katika mfumo wa kujiamini, tumejengwa mfumo wa heshima, tumejengwa mfumo wa amri za kifalme. Amri za kifalme waga hazina kula. Ndio maana ukisema tunaongozwa na mfalme, maanake ukisikia amri imetolewa na mfalme, kama unatakiwa kuja kuleta maji, jukumu huwezi ukampa mfalme maji ukiwa umesimama, piga magoti. Na ndivyo ilivyo sisi kwenye kabila letu. Huwezi ukachukua maji kwa mtoto wa kike akuletee akiwa amesimama akupe maji hivi, au akusalimie hajapiga magoti. Kwa hiyo ni lazima apige magoti. Hizo ni kanuni za kabila la kifalme. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine, Rais Magufuli alisapotiwa na malezi ya kabila la Kisukuma kwa sababu alikuwa na mfumo wa uendeshaji tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi kuna matabaka hayo. Tumelelewa katika mfumo wa utawala, lakini elimu tukawa hatuna, hatujapewa na wazazi wetu. Tumelelewa mfumo, lakini Magufuli amepata nafasi ya kusoma vizuri, lakini ndani yake sasa akawa na uongozi. Sasa uongozi alivyouendesha, akauendesha katika mfumo ambao kabila la Kisukuma linauweka mbele sana. Mtoto wa kiume anatakiwa akizungumza kitu amezungumza kitu. Na watoto wa kike wanapokuwa wakikua, hata kama ni wakubwa kiasi gani, sisi ni wadogo, unatakiwa kumheshimu mtoto wa kiume hata kama ni mkubwa kiasi gani, hata kama umezaa halafu kuna watoto wengine wa kiume wako hapa, uwape heshima. Na ndio walikuwa wanahesabika sana. Kwa hiyo kabila la Kisukuma kwa sehemu kubwa wengi hawakupata elimu, hususan sana katika nyakati hizo zilizopita. Walikuwa wanazaliwa watu wanaenda tu kwenye mashambani. Kwa hiyo mfano kama mimi hapa ninaponiona hapa, mimi sikubahatika kwenda shule na baadhi ya ndugu zangu wengine hatukusoma kabisa, lakini hiki inatupa changamoto kwenye dunia hii. Wale watu ambao hawakusoma inatupa changamoto, kwa sababu kanuni ya ulimwengu huu, ili ufanikiwe lazima uwe umesoma. Ili upate kuwa na elimu lazima uwe una mafanikio, lazima uwe umesoma au una kipaji. Lakini kanuni ya Mungu ni tofauti kabisa na kanuni ya mwanadamu. Kanuni ya Mungu imekinzana na kanuni ya dunia. Kanuni ya Mungu iko hivi: ili ufanikiwe mbele za Mungu hakuna upendeleo, isipokuwa kanuni yake kuu ya Mungu ni kumtafuta yeye, ni kutambua nafasi aliyoiweka ndani yako, aliyosababisha ukawa katika ulimwengu huu. Kanuni ya Mungu haiendani na ulimwengu huu. Mtu yeyote ambaye anayemtegemea Mungu kwenye dunia hii ili afanikiwe, kanuni moja tu ya dunia, haina upendeleo. Lazima mafanikio uyafate na yakupate. Lazima mafanikio yakufate kwa sababu moja ya kanuni ambayo ameiweka: umtafute yeye na kumwamini yeye. Ukishamtafuta yeye na kumwamini yeye, yeye anaweza kukufanyia mabadiliko na kuleta vyote hivyo ambavyo huna sifa navyo za kuvipata. Yaani huna sifa za kupata hayo magari yanaendeshwa na watu wenye elimu, waliosoma. Lakini kanuni ya Mungu haitazami habari ya kwamba wewe umesoma. Haitafuti. Kanuni ya Mungu haihitaji ya kwamba wewe una kipaji ama hauna kipaji. Lazima ufanikiwe tu mbele za Mungu. Sasa sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Biblia neno la Mungu linasema katika Methali 1 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, lakini wapumbavu huzalau hekima na adabu. Ninarudia, kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, lakini wapumbavu huzalau hekima na adabu. Sasa hapa ndipo tunapata ufunguo wa kutambua kwamba Mungu anachohitaji kwa mwanadamu ili amfanikishe kwenye mambo yake, ili ampe upeo. Anachomuhitaji mwanadamu, Mungu anataka umche yeye, umtafute yeye, umuishi yeye, utembee na yeye, uongee na yeye, umwamini yeye, umtumainie yeye. Na ukiisha kuishi katika kumcha yeye, mafanikio kwako ni ya lazima. Ndiyo maana nasema kumcha Bwana ni chanzo cha mafanikio, chanzo cha maarifa. Maarifa ya kimbingu yanazidi maarifa ya kidunia. Ukishamcha Bwana utapata maarifa ya kufanikiwa. Ukimcha Bwana utapata maarifa. Mahala ulipo panaonekana pana ukame, watu hawafanikiwi. Wanaofanikiwa mpaka wawe wamesoma. Lakini wewe ukimcha Bwana kwenye kijiji unachoishi, kwenye mtaa unaoishi, nataka nikwambie ni ufunguo wa kupata maarifa ya kufanikiwa kwenye eneo ulipo. Kumcha Bwana utapata maarifa ya kufanikiwa katikati ya soko ambalo wafanyabiashara wengi wanafanya biashara zenye mfano kama wa kwako. Kumcha Bwana utapata maarifa ya kufanikiwa katika kiwanda ambacho watu wanazalisha yani mali kama hizo, wanazalisha bidhaa kama hizo unazotengeneza wewe. Lakini ukimcha Bwana atakupa maarifa ya kuzinyambulisha ama kuzitengeneza ushawishi, maarifa yataongezeka. Hakutafanana na watu wenye elimu na maarifa ya kidunia yasiyokuwa ya kimungu, maana maarifa ya dunia ni hafifu kabisa. Hata kama umesoma, wamesoma hawa, lakini wewe haujasoma. Nataka nikwambie, ukimcha Bwana atakupa maarifa yanayofanana na watu waliosoma, na utawazidi katika upeo na ubunifu. Kwa hiyo kuna faida kubwa. Ukimcha Bwana lazima mafanikio uyapokee. Kwa hiyo chanzo cha mafanikio ya kimungu nataka nikwambie ni Mcha Bwana. Mafanikio ya Mungu hayana kanuni. Mafanikio ya Mungu hayana mipaka. Mafanikio ya Mungu hayana upendeleo. Mafanikio ya Mungu ni wewe kukubali kuishi pamoja na Kristo, ni kukubali kutembea pamoja na Kristo, ni kukubali kumpendeza Bwana, ni kukubali kumuishi Bwana kwenye maneno yako, kwenye maisha yako, kwenye macho yako, kwenye mwenendo wako. Lazima maarifa ya kimungu yenye kukufanikisha yatokee. Lazima mazingira yanayokukabili ya kutokufanikiwa ambayo huenda wazazi wako wameendelea kuishi katika hayo maisha, na nikwambie kwamba hata kama wazazi wako hawakumiliki gari kwa sababu ya elimu, nataka nikwambie kwamba wewe kama umezaliwa katika ukoo huo ukamcha Bwana, lazima taarifa na historia zitabadilika, kwa maana wewe umemcha Bwana. Yeyote ambaye amemcha Bwana, ndani ya neno kumcha Bwana, maana yake unachukia uovu, maana yake unachukia dhambi, maana yake unachukia ubaya, maana yake unatafuta haki. Hiko ndicho kinachokufanya wewe upate ridhaa ya kufanikiwa kama wale ambao wamefanikiwa wakiwa wamesoma duniani. Nataka nikwambie, hata kama hauna sifa kama wao, lakini nataka nikwambie, ukimcha Bwana lazima maarifa Mungu ayalete na ufanane na wao waliosoma. Inawezekana kwenye ukoo wenu hamjawahi kumiliki hata baskeli. Inawezekana kwenye ukoo wenu hamjawahi kuolewa. Inawezekana kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu hamjawahi kumiliki magari. Inawezekana hamjawahi kujenga. Inawezekana hauna mafanikio ambayo unahitaji, unayaona kwa watu wengine. Lakini nataka nikwambie, mafanikio kuanzia leo yanaweza kuanza na wewe kwenye ukoo wako. Ukikubali hili neno tu, ni ufunguo tosha kwako. Na nataka nikwambie, ukimcha Bwana, huwa Mungu haangalii umri ulionao. Popote pale, masaa yoyote, majira yoyote, ukishamcha Bwana haangalii umri wako umekwenda sana. Maanake mafanikio ya ulimwengu huu huwa yanatazama umri, ya kwamba hivi kwa umri huu wewe huwezi kufanikiwa. Sasa hivi unasubiri tu ufe, unasubiri tu watoto wakuletee pesa, unasubiri tu wakulee watoto, maana umri ulionao huwezi kufanikiwa. Nataka nikwambie, kanuni ya Mungu ya kufanikiwa haitazami umri ulionao. Unaweza umri ulikuwa umepita kweli kweli, umri umeshapita, umesafiri, umekusalimia, umekuaga bye bye, ni taa nyekundu. Kwa sababu mtu wa kufanikiwa huwa wanasema kanuni ya kidunia, miaka 30 lazima uwe umefanikiwa, umefanya vitu vingi kadha wa kadha. Hauwazi utakula nini, unawaza utakula chakula gani. Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo kanuni ya kidunia iweke pembeni. Ufunguo mkubwa wa kwanza duniani unaozidi elimu na vitu vyote, ufunguo wa mafanikio ni kumcha Bwana. Ukishamcha Bwana lazima upokee maarifa kwa umri wako ulionao huo. Mungu atatazama tu ya kwamba afanye nini ili uweze kuuenda huo umri na maarifa na mafanikio uyapokee mahala ulipo. Kwa hiyo mahala ulipo, ukisha kumcha Bwana lazima umri wako utakuwa tofauti kabisa na kanuni ya kidunia na utafanikiwa. Hata kama una mvi, watakushangaa unamiliki vitu ambavyo wanamiliki vijana ambao wamesoma na wewe hujasoma, na mpaka umefika mzee na sasa umekutana na maarifa ya Yesu Kristo, lazima ukapokee mafanikio. Kwa hiyo yeyote ambaye anayemcha Bwana, haijalishi ni mzee, haijalishi ni bibi, haijalishi ni kijana umri, yani wanasema umetaratadi, Waswahili wanasema. Nataka nikwambie, katika kumcha Bwana hakuna cha maneno ya kutaratadi, hakuna cha umri umekimbia. Maana yake Bwana ndiyo kila kitu, Bwana ndiyo ngao, Bwana ndiyo umri wako, Bwana ndiyo uhai wako, Bwana ndiyo ufunguo wako. Ukimcha Bwana, yeye mwanzo na mwisho hubadilisha, yani ubao unasoma huku. Huyo ndiyo Bwana. Kanuni ya mafanikio ya Mungu haina upendeleo. Yeyote, mfupi, mrefu, muda wowote, aliyezaliwa kwenye familia za kishirikina, aliyefamilia kwenye familia za kijambazi, aliyefamilia kwenye familia za kikahaba, amezaliwa kwenye familia za kishoga, amezaliwa kwenye familia yoyote, Atakayeamua kufanikiwa anaweza kufanikiwa, haijalishi historia yake ikoje, lakini akikubali tu kumcha Bwana amemaliza kazi, amemaliza kazi. Ukimcha Bwana hautakuwa na pressure ya kwamba hivi nitakufa bila kufanikiwa. Hiyo pressure haitakuwepo. Bwana utashangaa tu anakwambia baraka zako zinakuja. Atakwambia tu usijali, ndani yako utaanza kusikia tu. Ataanza kukwambia tu, sikiliza mwanangu, wewe ni ishi pamoja na mimi, tembea pamoja na mimi, tembea, tembea, tembea tu, tembea kwenye njia zangu. Hakuna aliyetembea katika njia za Bwana akamcha Bwana alafu akabaki kama alivyo kwenye dunia hii. Ninaongea na mtu hapa. Hakuna aliyetembea na Mungu akabaki kama alivyo. Hakuna aliyetembea na Mungu vizuri duniani hapa akabaki kama alivyo. Ngoja nikushuhudie kitu. Ukinitazama mimi hapa, sijasoma kabisa, lakini leo ninaushangaza ulimwengu, lakini leo ninashangaza ukoo wangu, lakini leo nashangaza kaka zangu na ndugu zangu. Mimi ndio kioo cha ukoo wangu, mimi ndio kioo cha ulimwengu, mimi ndio kioo cha Tanzania, mimi ndio kioo cha waimbaji, mimi ndio kioo cha wainjilisti, mimi ndio kioo cha manabii wa uongo, kichwa kinawaka moto. Mimi ndio mwashasha wa mitandao ya kijamii katika ulimwengu wa kiroho. Ni kwa nini? Kwa sababu nimeamua kutembea na huyu Bwana. Yeye Bwana anaweza kufanya matokeo yenye matokeo ya ajabu sana. Nazungumza na mtu aliyekata tamaa. Nazungumza na mtu umri umekwenda. Lakini nataka nikwambie swala la kwamba umelogwa haujalogwa. Mche Bwana vizuri. Mtumainie Bwana vizuri. Mtafute Bwana vizuri. Weka maisha yako kwa Bwana vizuri. Mtumikie Bwana vizuri. Acha kujali umri wako. Acha kuangalia kesho. Mwangalie Yesu, usiangalie matatizo yako. Mche Bwana, mtazame yeye, mkabidhi njia zako, uone atakachokifanya. Hayupo ambaye aliyemkabidhi Bwana akabaki kama alivyo. Hayupo duniani. Kila ambaye aliyetembea na Bwana aliacha historia duniani. Yupo Enoch, ambaye Enoch tunajifunza alitembea na Yesu, alitembea na Mungu duniani miaka 300 bila kutenda dhambi. Unajua nini? Leo tunajifunza kwamba alipaishwa mbinguni, yuko mbinguni. Enoch amepaa kwa sababu ukimcha Bwana, ukitembea na Bwana, kuna motisha ya kipekee. Enoki alipotembea na Bwana alipaishwa akaenda mbinguni, alipewa motisha, alipewa motisha ya kimbingu. Akaishi mbinguni, akaishi kwenye starehe, akaishi ambako hakuna magonjwa. Nataka nikwambie, ukitembea na Bwana magonjwa yatakuwa. Ukitembea na Bwana ajali hazitakubomoa. Ugonjwa ambao unakuwa unaua wengine, wakufa wengine, wewe hautakufa. Utapata ajali lakini utatoka salama. Adui anayekuinda, nataka nikwambie, ukimcha Bwana, Bwana ni ngao yako. Sikiliza nikwambie, ukimcha Bwana, biashara yako, biashara ambayo inawaua watu wengine, inaharibu watu wengine, inawaumiza watu wengine, kwa jina la Yesu, ndani ya kumcha Bwana yapo maarifa, utafunguka, utaenda viwango na viwango. Haijalishi ya kwamba kusoma hujui mahesabu, lakini nguvu ya Mungu itafanya biashara automatically, maana unafanya kazi na Bwana ambaye umemcha. Kumcha Bwana, chanzo cha maarifa. Chanzo cha maarifa. Mtu yeyote aliyemcha Bwana akiwekwa kwenye kijiji chenye ukame anatoboa. Hicho kijiji chenye ukame, akiingia mtu wa Mungu, lazima ubongo wake uwe tofauti. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda ukawekwa, ardhi inakukataa. Unajua, nitakufundisha siku moja. Hii ardhi huwagi na wakataa. Kuna maeneo unaweza ukawepo kwenye maisha yako. Umezaliwa. Ukishazaliwa unaweza ukawa sehemu moja. Ardhi ni mtumishi wa Mungu. Ardhi huwagi na tabia ya kumkataa mtu. Na hiyo imeandikwa katika Biblia. Sasa unaweza ukawa huko mahala fulani umezaliwa, kwa sababu humchi Bwana, hautatambua kwamba hapa hii ardhi sio ya mafanikio yangu mimi. Umeendelea kukaa mwezi wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, mpaka umefikisha miaka 30, unazeekea pale.
Bila kutambua kwamba hili eneo sio lenye connection ambalo nimepatiwa kibali na Mungu cha kufanikiwa. Kuna watu wanazeekea sehemu ambapo maeneo hayo hawakuwekwa, Mungu hajawakusudia wafanikiwe hapo. Wanatakiwa waondoke maeneo hapo, waende wakakae sehemu fulani, ardhi wakubali. Kuna anga linawakubali. Kila aliyemcha Bwana kuna sauti anaisikia inamwambia hapa sio pako, ondoka, nenda sehemu fulani. Rutu aliambiwa nenda mpaka sehemu fulani ndipo ukaishi. Hakuambiwa tu aende sehemu fulani, aliambiwa nenda katika bonde fulani. Hilo bonde lina rutuba, hapo ndipo mahala utakaa. Mungu anapopachagua anakuweka mahala ambapo pana rutuba zako, pana neema yako, maarifa, yani kumcha Bwana atakupa maarifa mahala fulani pa kukuletea frequency za mafanikio yako. Kumcha Bwana, chanzo cha maarifa ya kimbingu. Hebu mche Bwana. Inawezekana uko mahala sio pa kwako, lakini ukimcha Bwana, Bwana atasema na wewe, atasema na wewe, atasema na wewe. Haijalishi umri, haijalishi umechelewa kiasi gani, umri umekwenda kiasi gani. Kuanzia sasa unaponisikiliza, ukimcha Bwana, kuna level ambazo utaziona zinang'aa, zinainuka. Ngoja nikwambie, kuna watu utakapokuwa umemcha Bwana, kuna watu ambao umeambatana nao, Bwana atakwambia uachilie. Ukishamcha Bwana, Bwana ataanza kuondoa na watu ambao wamezuia mafanikio yako. Kuna watu ambao hupaswi kuambatana nao. Kuna watu ambao hawamchi Bwana, umeambatana nao. Lakini ukimcha Bwana utawaachilia watu, sauti itakuchambulia, itakwambia kwa sababu wewe mwanangu, ninahitaji nikuweke katika viwango vingine. Anakutafutia Mungu marafiki wapya ambao watakuwa wanakuletea baraka zaidi zenye kuendana na wewe unayemcha Bwana. Kuna watu wako hapa kwa sababu hawamchi Bwana, hawana maarifa ya kimbingu, hawasikii hekima ya Mungu. Maana yake ni kwamba wameambatana na watu ambao wanashika mafanikio yao. Yaani ni kama viwiko, ni kama ukuta kwenye mafanikio yako. Huna shida wewe, lakini ni wale watu ambao umeambatana nao. Ni kwa sababu gani? Wewe umeshindwa kumcha Bwana. Na unapomcha Bwana unaisikia sauti. Bwana anaanza kukuambia yule uliye naye hayuko sawa, ndugu uliye naye hayuko sawa. Maana ndani ya kumcha Bwana kuna Roho Mtakatifu ndani yake, atasema na wewe. Yeyote aliyemcha Bwana ndani yake kuna Roho wa Bwana anayemwambia, anayemsaidia, anayemwambia, anayemwimbia ya kwamba wewe hapo ulipo sio mara sahihi, nyanyuka, nenda sehemu fulani. Huyu sio mtu sahihi, tembea na mtu fulani. Katika Biblia mtumishi mmoja, kisoma katika Mwanzo huko, Kutoka huko, alitembea na Mungu vizuri, lakini alitembea na mtu ambaye alisababisha Mungu asimbariki, kwa sababu huyu mtumishi hakutaka kulijua hilo, hakutaka kushughulisha. Katika Biblia Mungu alisubiria mpaka huyu mtu afe, na mtu huyu alipokufa duniani ndipo Mungu akaachilia baraka zake. Sasa unasubiri mpaka adui yako afe? Ni muda gani? Maana yake unahitajika uanze kumcha Bwana ili roho ya Mungu ikuonyeshe mtu gani wa kuwa naye. Maana watu wa Mungu wanaomcha Bwana, hata watu wanaoambatana nao, Mungu huambia katika kumcha Bwana. Sio wote duniani tunaweza kuambatana nao, lakini tunahitaji tutafute amani na watu wote. Lakini sio wote watataka amani na wewe. Wewe unahitaji amani, lakini wengine hawawezi kupata amani na wewe. Kwa swala la kutafuta amani na watu wote sio la lazima, kwa sababu watu wengine ambao unaweza ukatafuta amani kwao, lakini wao hawataki amani na wewe. Kwa hiyo wewe nia yako upate amani na wao uwapatie amani, lakini sasa wao hawataki amani na wewe. Kwa hiyo usichukulie ile andiko kwamba tafuteni amani na watu wote. Kwa hiyo ulazimishe watu wawe na amani nao, kwa sababu tuko kwenye zama za giza. Mtu anapokuwa na nguvu ya giza ndani yake, lazima wewe ambaye una nguvu ya Mungu ndani yake, lazima vishindane. Sasa lazima uelewe, Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Uweze kuelewa pia, huyu hataki amani, lakini mimi sihitaji kumwelekeza katika mazingira ya kumchukia, ila natafuta amani naye. Mungu atakuchagulia. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Katika neno moja hili, neno la mwisho katika Methali hiyo 1 na mstari wa 8. Mstari wa 10 tuanzie hapo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubaliane nao. Kama wakisema twende tufatane na tukamvizie mtu na kumwaga damu, njoo tukavizie nafsi isiyo na hatia, tuwameze wakiwa hai kama kaburi, wakiwa wazima kama wale wanaotumbukia shimoni. Tutapata aina zote za vitu vya thamani na kujaza nyumba zetu kwa nyara. Njoo ushirikiane nasi, vitu vyote vitakavyowapata tutagawana. Mwanangu, usiambatane nao, usiweke mguu wako katika njia zao, kwa kuwa miguu yao hukimbilia kwenye dhambi, ni wepesi kumwaga damu. Tazama ni jinsi gani nilivyo kazi bure kutandaza waovu, wakati ndege wote wanakuona. Sikiliza, ngoja nikomee hapo. Mtu anapomcha Bwana haambatani na kila mtu. Usiambatane na watu waovu. Ni hatari kuambatana na watu waovu. Waswahili wanasema kwamba ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. Maana utatiwa unajisi. Kwa sababu unapompa advantage ya kumsikiliza mtu mara kwa mara, imani huja kwa kusikia. Ukiwa na rafiki ambaye muda wote anazungumza maneno mabaya, kumbuka mazungumzo mabaya huharibu tabia. Yanaanza mazungumzo, mwisho wa siku tabia inaharibika, unaanza kutenda dhambi kwa njia ya mazungumzo. Kwa hiyo mtu anayemcha Bwana anachambua marafiki. Anachambua marafiki. Mche Bwana. Mche Bwana. Sikiliza, mtu unapomcha Bwana, hata kama uko kwenye dhoruba kiasi gani, hautateteleka, hautaogopa. Angalia, wakati niko napita changamoto, kiuno kimevunjika, paja limevunjika, goti limetoka, mkono umefyatuka, utumbo mdogo umekatika katika vipande vitatu, kibofu cha mkojo kimepasukia ndani ya tumbo, kimemwaga damu za kutosha. Niko nyang'anyanga, Waswahili wanasema. Aliyebaki ni Mungu pekee, sio mwanadamu, sio daktari. Daktari anafanya, lakini anajua huyu haponi, anasema kwa familia huyu haponi. Ukimjua Mungu kwa kumcha, mtu anaweza akatumia udaktari wake ya kwamba akafika mwisho, anaona kabisa huyu wa kwenda. Lakini wewe unayemjua, sio kwa maneno, unayemcha mcha kwa ndani, unaona uzima. Kumcha maana yake ni kumjua. Kumcha Bwana ni kumjua. Hata wakati wa giza unamuona, unamjua. Wakati wa dhoruba unamuona, unamjua Bwana. Wakati wa giza totolo la dhambi, totolo la shida, tabu, majaribu, nataka nikwambie, mkeo kakukataa, mmeo kakukataa, ndugu zako wamekukataa, marafiki wamekukataa, madaktari wanasema utakufa, watu hawakutenga. Sikia, wakati huo unatakiwa kumuona Bwana. Yupo na marafiki, yupo ameleta marafiki wapya, yupo ameleta Roho Mtakatifu, yupo ameleta malaika, yupo ameleta wazee 24 wamekuatamia, kwa maana wewe unamcha Bwana, unamjua kwa maana yake. Unamuona Bwana, wengine hawamuoni, madaktari hawamuoni, unamuona Bwana. Uko hospitali wamekuwekea madripu, wamekuwekea oxygen, lakini sikiliza nikwambie, mashine zinalia didi, zinawatisha madaktari, zinawatisha ndugu zako, zinawatisha watoto wako, wanalia, lakini ndani yako unamuona Bwana, unamuona Bwana na malaika wakifurahi pamoja na wewe, wakikufurahi, wakikufariji. Huko ndiko kumcha Bwana alivyoonekana kwenye maisha yangu. Ninapozungumza hapa, madaktari wanabutoa. Ninapozungumza hapa, nilianza kuhubiri ningali zinatiririka damu, vidonda Bado vibichi kwenye mitandao, ukitazama utaona nimeshikilia bomba, nimeshikilia kaseta, mipira tumboni, niko mbele ya madhabahu nikisema Bwana namjua. Haijalishi kwamba natoa sauti, damu zinatoka tumboni na utumbo, madaktari wanasema kwamba utakatika katika tena nini, uzi utachanika tena, utarudi tena hospitali. Sikiliza, nataka nikwambie, ukiwa ndani ya kumcha Bwana, nataka nikwambie, unamuona Bwana, huoni uzi tena, unamuona Bwana ambaye aliyefinyanga ule utumbo, unaona kwamba hauwezi kukatika kwa sababu unamuona mwenye mamlaka, mwenye uhai wangu yuko ndani yangu. Sijui nizungumze nini na wewe. Mche Bwana uone matokeo makubwa. Mche Bwana uone mwangaza wa mafanikio. Mche Bwana. Mche Bwana. Muda wanaokuambia hautaweza kutembea sasa hivi maana uliumia sana. Sikiliza nikwambie, nguvu ya Mungu haijali muda. Nguvu ya Mungu inaleta matokeo papo kwa papo. Nguvu ya Mungu inatoa matokeo tofauti na matokeo ya kibinadamu, matokeo ya madaktari. Mche Bwana. Nasema na wewe, mche Bwana tu. Mche Bwana, hautakufa. Mche Bwana, hautaomboleza tena. Mche Bwana, hautalialia kila siku. Wewe mche Bwana, mche Bwana. Kumcha Bwana kuna network kubwa, chanzo cha ushindi, chanzo cha kuwa maarufu, chanzo cha kuinuka, chanzo cha kufanya makubwa duniani, chanzo cha kukanyaga maadui, chanzo cha kufinyanga kila aina ya jambo linalokutesa kwenye maisha yako. Ndani yako ndipo kuna ushindi wako, ndani yako ndipo kuna mamlaka ya Mungu, ndani yako ndipo kuna utajiri wako, ndani yako ndipo kuna amani yako, ndani yako kuna mume wako, ndani yako kuna mke wako, ndani yako kuna watoto wako, ndani yako kuna magari yako, ndani yako kuna mafanikio, fedha, mali, majumba. Yani unaona kila kitu kiko ndani yako. Bwana aliweka vyote viko rohoni. Ndani yetu kuna mamlaka, kuna uweza, kuna kumiliki. Ndani ya kumcha Bwana ipo himaya kubwa, tunapewa utawala, tunaona vitu vya kumiliki ndani yetu, hatujavifikia. Ndani ya kumcha Bwana tunaona miliki, tunaona. Huwa ninawaambia watu kwamba kipindi fulani nilikuwa napita shida, nikawaambia wanangu, mnaona hapa tunalala, hatutakiwi kulala hapa, wala hivi vya kulalalala sio vya kwetu. Naona kulala pazuri hapo nipo, niko mahututi, nimefukuzwa hospitali, hospitali wamenikataa pale Muhimbili, miezi 6 nikarudishwa nyumbani, nikaanza kuozea nyumbani, nikaoza, natoa damu, natoa damu kwenye tumbo, nimefukuzwa hospitali, madaktari wamenikataa, wamekamatwa na shetani. Nataka nikwambie, nikarudishwa hospitali, toka hospitali nimefukuzwa pale Muhimbili. Nilipokuwa Dodoma kule nako nikakataliwa, vita ilikuwepo ya kutisha. Miezi 6 nimeozea nyumbani, natoa usaha tumboni. Ni kweli tunapita kwenye shida, lakini ukimjua Bwana, mche Bwana, sio kwamba utapita shida, utapita shida, lakini utatoka. Na kibali chako lazima kiinuke, na level yako ya maisha itakuwa pale pale. Kuna wakati Mungu anaruhusu upite hapo, lakini kwa sababu anakutengeneza ili uendelee kumjua zaidi, ili uendelee kumcha vizuri, ili uendelee kumjua zaidi, anaruhusu hivyo vitu vitokee. Na ndivyo moja alivyoruhusu kwangu. Nazungumza mche tu Bwana. Hebu mche Bwana uone matokeo. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini naona nikuachie hapo.
Lugha yangu ninachotaka kuzungumza, nimemuona Mungu akitenda makubwa kwenye maisha yangu. Sina shuhuda ya mtu. Haya ni machache nimeyazungumza. Ni sina shuhuda ya mtu, nina shuhuda zangu mwenyewe. Nina shuhuda zangu mwenyewe niliyembeba Yesu, na nina shuhuda za Yesu. Ndio maana namshuhudia Yesu kwa nguvu, namshuhudia Yesu. Unayenitazama hapa, nisikilize kabisa. Nataka unitazame hapa. Ninamuona Yesu kwenye maisha yangu, na ndio maana nataka nikwambie hata wewe hapo ukimcha Bwana kwa ukamilifu, Bwana akakutazama, unamcha Bwana, nia yako ya ndani, utamuona Bwana kwenye maisha yako. Hautakufa vile ulivyo. Wale wanaosema wewe ni wa chini, wale wanaosema hujasoma, hauna vigezo, sikiliza. Mungu anao uwezo wa kubadilisha matokeo. Ni kweli umeachwa mpeke yako, huna mke, una watoto. Sikiliza, mtazame Kristo, usitazame alivyokuumiza yule mwanamke. Umeachwa na mume wako, sikiliza nikwambie, na hao watoto. Yupo mume wa thamani, mtazame yule Yesu, ni mume bora kuliko wanaume wote. Watoto wako watasoma tu. Mche Bwana, mche Bwana, mche Bwana, utaona matokeo. Usipime kwamba umemcha Bwana mbona miaka 5, mbona miaka 10. Sikiliza, Bwana anaweza akakuacha jangwani miaka 40. Wana wa Israeli jangwani miaka 40. Amewaahidia kwamba mniche mimi, mnitumikie mimi, mnijue mimi, nitawapa 1 2 3 maziwa na asali. Miaka 40 bado amewaacha. Lakini sio kwamba hakuwepo, sio kwamba hakuwaona, sio kwamba kuona kilio chao, lakini kilichotokea ni nini? Alitaka wamjue zaidi. Na wewe nataka nikwambie, usipime muda ambao umempokea yeye. Usipime sadaka ulizozitoa. Usipime matoleo yako uliyoyatoa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Level yako ipo, Bwana anaijua. Muda unakuja. Ahadi zake hautakufa, lazima uzione. Ahadi zake haufi bila kuziona. Mungu hawezi kusema uongo. Hawezi. Mimi nakushuhudia hivi, nimemwona Mungu. Nikisema nimemwona Mungu ni kwa njia ya maajabu yake. Yaani kuna mambo nikikusimulia hapa, mengine siwezi kuongea, ni siri yangu private na Mungu. Ni kutunza maagano yangu na Mungu. Leo nikiimba hapa, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, oh, nimemuona Bwana, oh, ninamaanisha Mungu yupo. Nimemuona Bwana angani nikiwa juu ya ndege usiku wa manane. Usiku nilikuwa naelekea India, nilimuona Bwana akiwa na mimi. Nimemuona Bwana usiku wa manane nilipopata ajali ya gari. Shetani anasema twende huku, tunakumaliza. Nikamuona Bwana. Tena alishuka na jeshi lake la mbinguni na upanga mkali, alizuia jeshi la adui lililokuwa limejaa pale, lilitaka kunifinyanga, jeshi kubwa la adui. Ninapozungumza hivi, nataka nikwambie nilimuona Bwana na nimemuona Bwana. Hajaishia hapo tu, lakini katika kumuona Bwana lazima umuone shetani pia. Watu waliomuona Bwana hawajaacha kumuona shetani, wanamjua. Mimi nimemuona shetani na shetani naweza nikamshuhudia, nimemuona. Watu waliomuona Bwana wamemuona shetani pia. Maana watu walioonekaniwa na shetani, walioonekaniwa na Bwana, huwa shetani Huwa nyuma kimbelembele akitafuta kuwakamata. Ni watu wa thamani sana. Huwa anawalilia shetani, huyu ni wangu. Yesu naye anasema no, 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 haiwezekani. Mtafute Bwana tu, utaona maajabu kabla hujafa. Alafu ukishamtafuta Bwana umempata, ishi maisha normal kabisa, ishi maisha ya kawaida, usijikweze, heshimu kila mtu. Alafu usitake utajiri, ishi maisha kama tunayoishi ya watakatifu kawaida. Usipewe, usitake mahela mengi ya kukufanya ukilala usiku ukiamka roho juu, nitavamiwa mimi leo, nitavamiwa leo jamani, nilale na milioni 2, wakija majambazi hapa ili niwahonge waniachie. Ya nini sasa? Ukimcha Bwana atakupa maarifa. Maarifa yake yatakupa amani ndani yake. Kuna watu wamemiliki mautajiri kwa sababu hawamchi Bwana. Utajiri wao yani sawa sawa, wanalilia amani, hawana. Yani utajiri wako ni utumwa, pamoja na kwamba una hela. Ndio maana unakuta matajiri wengi ni makatili, sababu akili zao zinaona hakuna hata maana duniani ya kuwa na hela. Ewe mche Bwana uone anakofurahisha. Yaani ukishamcha Bwana atakupa maisha mazuri ya amani. Kila hitaji unalolitaka atakupatia kwa wakati na majira yake. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Ukiwa umekubaliana na haya ninayokuambia, umejifunza, ungana pamoja nami kumtumikia Mungu. Shikamana katika utumishi na maneno haya ili yazae ndani yako matunda. Karibu tumtumikie Bwana ili umuone Bwana kwa kumtumikia pia. Tumia namba hizo tukashirikiane pamoja, ukamuone Bwana na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka yako na matoleo yako ukamuone Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda ukamuone Bwana, wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na ndoa yako, wewe na biashara yako. Kamuone Bwana kwa kumcha Bwana. Tumainie Bwana kwa kila jambo. Ishi kwa ajili ya Bwana, fanya kwa ajili ya Bwana, ishi kwa ajili ya Bwana, toa kwa ajili ya Bwana, omba kwa ajili ya Bwana, saidia kwa ajili ya Bwana, halafu utamuona Bwana akitenda makubwa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,